Islamic Banking kama benki yetu ya Amana ambayo ndio benki ya kwanza ya Kiislamu hapa Tanzania, ni benki ambayo inafuata maandishi ya Qur'an na hadithi sahihi
Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kifupi, inakataza kutoa riba wala kupokea riba.
Tunaposema ni benki ya Kiislamu tunamaanisha kwa sababu tunafuata taratibu za dini ya Kiislamu katika huduma zetu mbalimbali ambazo tunazitoa kwa wateja wetu.
Tunaposema ni benki ya Kiislamu haimaanishi haitoi fursa kwa wale ambao sio Waislamu. Amana Bank ina huduma mbalimbali na kuna fursa mbalimbali, kuna huduma za kuweka pesa na kuna huduma pia za mikopo.
Akaunti zetu Amana Bank zimegawika katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza ni akaunti za akiba, ambazo chini ya akaunti hizi za akiba tuna akaunti ya akiba ya mtu binafsi ambayo tunaita personal saving account, tuna akaunti ya akiba ya hija ambayo tunaita Haji saving account, tuna akaunti ya akiba ya mtoto ambayo tunaita Nuru account, tuna akaunti ya akiba ya mwanamke ambayo tunaita An-Nisa account, na pia tuna akaunti nyingine za akiba.
Amana Bank imeandaa account maalum kwa ajili ya kina mama. Account hiyo inaitwa An-Nisa. One of the features ambayo ina identify mwanamke na kumthamini mwanamke, tumeweka tela maalum kwa ajili ya wanawake kwenda kuhudumiwa. Sababu mojawapo tunaamini kwamba wanawake wana majukumu mengi sana, hatuhitaji wakae kwenye foleni wakifika kwenye matawi yetu, wanaenda moja kwa moja na kuhudumiwa na kuondoka.
Lakini pia kuna faida nyingine kubwa au kuna tofauti nyingine kubwa. Tofauti hiyo ni kwamba katika mfumo wa Kiislamu wa kibenki, mfumo huu unakuwa na kitu kinachoitwa profit and loss sharing. Kunakuwa na ushirikiano wa faida na hasara, vitu ambavyo haviwezi kupatikana katika benki nyingine zisizokuwa za Kiislamu.
Sisi ni waagizaji na wasambazaji wa matairi kutoka nje. Kwa ushirikiano na Amana unaturahisishia sana uagizaji wa bidhaa zetu kutoka nje.
Kwa kweli napata faida na nafanya nao kazi muda mrefu na mwaka mmoja na miezi kadhaa, na sijawahi kupata shida yoyote. Kwa hiyo ikifika kila mwezi napelekea marejesho kama ipasavyo.
Kilichonivutia huduma za Amana Benki, kwanza utendaji wao wa kazi ni mwepesi. Ukiangalia na benki nyingine utakuwa utakaa foleni masaa matatu manne unasubiri huduma, lakini hapa ukifika ndani ya dakika 5 umeshahudumiwa na umeshaondoka.
Wasikivu, wamenihudumia kwa kadri wanavyoweza, kwa kadri nilivyoomba. Hakuna kitu ambacho nime request kwao wakaninyima tangu wamefungua.
Ujumbe nawaachia wafanyabiashara wenzangu ni kwamba wasisikilize tu majina makubwa, lakini hizi benki ambazo ni tunasema ni za kizalendo za hapa hapa nchini zina huduma nzuri sana na huwezi kusimuliwa kitu mpaka ujaribishe. Mfano mimi nina operate na benki nyingine zenye majina makubwa, lakini ukifananisha huduma ninazozipata huku na Amana, kwa kweli personally naridhika sana na huduma zinazotolewa na Amana.
Ujumbe kwa kina mama wenzangu, nawaambia kwamba waitumie hii benki ili wawezeshe kuboresha miradi yao. Kwa wafanyabiashara wakubwa vile vile nawaambia kwamba waitumie hii benki kwa sababu ni benki pekee ambayo nimeweza kuona kwamba ina unafuu kidogo.
Na washauri wateja ambao bado hawajajiunga na Amana Bank, hawajachelewa, waje kujiunga na sisi wapate manufaa mazuri ya kibiashara zao, ya kimaisha, pamoja na ushauri mbalimbali kutoka kwa watu weledi wanaojua mambo ya Islamic Banking.
Karibuni Amana Bank.
Benki ya kwanza ya Kiislamu nchini Tanzania.